Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 36 kutoka kijiji cha Magomano huko Juja, kaunti ya Kiambu, anatafuta msaada wa kifedha ili kumwezesha kufanyiwa upasuaji kwa mara ya pili. Ruth Wairimu anatarajiwa kufanyiwa upasuaji kwa titi lake la kulia takriban miaka 2 baada ya kufanyiwa upasuaji katika titi lake la kushoto. Huyu hapa Kasichana Masha ambaye amekutana naye Ruth kwa taarifa kamili.
Ruth Wairimu, mama watoto watatu, anaishi katika nyumba ya chumba kimoja viungani mwa eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, katika kijiji kidogo kiitwacho Magomani. Anakumbuka vizuri mwaka 2020 wakati aliona uvimbe mdogo kwenye titi lake la kushoto ambalo alipuuza haraka kwani halikuwa na maumivu.
Ruth ni mtu ambao ametaabisha hata jamii sababu ya hii shida ya kansa. Ujue sasa tayari ametolewa titi la kwanza ambao tulishughulika sana kama jamii, kanisa, familia.
Lakini siku moja mwaka mmoja baadaye, alipokuwa akisafiri kwenda Uganda kwa shughuli za biashara, alihisi maumivu kwenye kwapa. Ziara yake kwa daktari ilimpasulia mbarika.
Hata mali yake ukiangalia ni mali ameuza. Hapa ameishi saa hii ni kukodisha, anakodisha sababu ameuza kila kitu ndiye aweze kuadago hiyo treatment ilikuwa ya kwanza. Saa hii tena ameenda akadiagnosiswa akiwa na kansa ya titi ya pili.
Alifanyiwa upasuaji kwa titi lake la kushoto ili kuzuia maambukizi zaidi. Hata hivyo, kabla miaka 2 kutimia, sasa anahitaji upasuaji kama huo kwa titi lake la kulia.
Upasuaji ni kama wiki 2 zijazo ndio anatarajiwa kufanywa upasuaji, na wakati tuko na yeye, manake ni rafiki yangu ya karibu sana, hana chochote ambao kimewekwa pale kumsaidia kuenda kwa upasuaji.
Wairimu anajitahidi kufanya kazi mbalimbali na kukidhi mahitaji ya gharama ya matibabu.
Mtu wote hata kama ni hapa nchini, nje ya nchi, asaidie Ruth atolewe hii titi la pili ndiye aweze kurudi kusaidia watoto wake, jamii yake.
Ruth anateseka na kansa. Mi nataka watu wasaidie, watu wa nje na watu wa nchi ya Kenya.
Wasamaria wema wanaweza kutoa msaada wao kwa Ruth Wairimu Mwenja kwa nambari ya till 9804465. Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.